Waliochoka, lakini ipo siri ya kupokea nguvu tena ya kuinuka, na siri hiyo ni kutweka mpaka kilindini. Kilindini ni mahali ambako Yesu yupo. Msingi wa mafanikio yako wewe ni Yesu. Ili uweze kuwa na nguvu kwenye safari hii ya wokovu, unahitaji uwe na Yesu. Sasa na Yesu hawezi kuja kwako bila wewe kwenda kwake, na ndio maana anasema tweka mpaka kilindini. Kwa hiyo unapobeba mambo yako unayapeleka mbele za Yesu, maana yake umepeleka kwenye kilindi cha maisha yako. Yesu ndiye kilindini chenyewe. Sasa ukipeleka jambo lako kwenye kilindi, maana yake ambako Yesu yupo, jambo lako lazima lifanikiwe. Sema amen. Watu wana shauku ya kumwabudu Mungu, watu wana shauku ya kumcha Mungu, lakini bado mambo yao hawajayatweka kuyapeleka kilindini ambako Yesu yupo, ili mambo yao yawe na mafanikio. Ndani ya nafsi za wapendwa wengi wana shauku ya kumcha Mungu, wana hamu ya kumwabudu Mungu, lakini yako mazingira ambayo shetani ameandaa ya kuwachosha wasiwe na mpango tena wa kuomba. Kwa hiyo unaweza ukachoshwa kwenye mazingira mbalimbali, unaweza ukachoshwa kwenye biashara, shetani akaingiza mipango, kila ukienda biashara haitoki, ukachoka, ukakata tamaa, hata kufungua duka lako huoni shauku, unaenda kama ni mtu ambaye analazimishwa. Unaweza ukachoshwa hata kwenye mazingira ya familia, familia yako kwa sababu unaona haina mwelekeo, unachoka hata namna ya kuibeba, unachoka hata namna ya kumhudumia mtoto wako, unachoka kwenye mazingira ya ndoa. Yote haya ni adui ameandaa kukuchosha ili usiwe na nguvu.
Leo nina taarifa nzuri kwa ajili yako. Najua yako mazingira ambayo yamekuchosha, iko hali ambayo imekuchosha. Umefanya biashara kila kuta iendi, umekaa kwenye ndoa umeomba, lakini mambo yaendi. Yesu amenituma mahali hapa, nimekuja kwenye ziwa lako la Genezareti. Bwana ananiambia chukua tatizo lako litweke mpaka kilindini. Leo Bwana yuko hapa, kilindi ni Yesu mwenyewe. Kama ulikuwa na shauku ya samaki, utapokea samaki wako. Ulikuwa na shauku ya mme, utapokea mme wako. Ulikuwa na shauku ya mke, utapokea mke wako. Ulikuwa na shauku ya mtoto, Bwana amenituma jioni ya leo ya kwamba usichoke, watoto wameandaliwa. Wewe ni kuteka kwenda kilindini. Kilindi ni Yesu mwenyewe. Acha kuchoka mwanangu, acha kuongea maneno ya kuchoka. Leo Yesu yuko hapa, anaenda kukuinua tena, anaenda kuinua tena maisha yako, anakuinua tena kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Yako mazingira yamekuchosha, hauoni tena msaada, unawaza, unasema Bwana nitafanya nini? Petro amekata tamaa, anamwona Yesu kama hamuoni, yaani anamwangalia lakini anasinyaa. Kuna wakati unachoka tukimwangalia mchungaji, yaani unamwangalia kwamba ni basi tu niendelee kusali, lakini leo na taarifa njema mwanangu, ya kwamba yuko Yesu jioni ya leo. Ni kubeba jambo lako, weka kilindini, wewe mpelekee Bwana mabwana, wewe mpelekee Yesu kwenye kilindi. Samaki wanakuja wenyewe, wala hutatumia nguvu tena, samaki watakuja wenyewe. Petro alipopeleka kwenye kilindi, samaki wakaongoza njia. Petro akaita watu wa mbali, akasema njooni nisaidie, na hizo baraka zinakuja kwako. Naongea na mtu aliyeokoka hapa, pokea baraka za Bwana, pokea kuinuliwa na Bwana, pokea kusonga mbele. Hapa hafi mtu, tunaendelea kusonga mbele kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ninauona uzuri Yesu alioachilia ndani yetu, na mimi nawaambia jioni ya leo, Mungu aliyeniamini, wala msiogope. Waliowachosha nyie songa mbele, waliowavunja moyo nyie songa mbele, wamekunenea uongo wewe songa mbele, wamekusingizia wewe songa mbele. Usiwaangalie hao, wewe mtazame Bwana. Hata kama mbele kuna bahari, wala usikate tamaa, yuko Mungu. Hiyo bahari ataigawanya na utavuka, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Nasema utavuka, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Lakini